Welcome back. Thank you for staying with us. This is News Desk. Now to the Rift Valley, where we pass the baton to our reporter Elvis Koskei, who has been engaging farmers in a region much known as Kenya's breadbasket. Elvis.
Ile kitu naonelea ni kwamba leo ni siku ya kuadhimisha chakula, na tunaona kwamba serikali yetu imetunyima chakula hasa kwa sehemu zingine, na sisi wengine tuko na chakula ya kutosha. So ombi langu ni kwamba serikali yetu ya Kenya hakikisha kwamba vyakula ambayo tunakuza hapa Kenya, tuhakikisha kwamba watu wote wamepata chakula, na pia wakulima pia wapatu wahakikisha kwamba wamenufaika hasa kwa upande wa wakulima. So mimi naomba tu serikali yetu ikae ngumu, ihakikishe kwamba chakula katika Kenya imehifadhiwa mzuri, na tuhakikisha wakulima wote wamepewa kulingana na kazi yao.
Wanasema kwamba kuna Vision 2030 kwamba ifikapo mwaka 2030 tayari tutakuwa tumeangamiza baa la njaa. Wewe unahisi kama mkulima wa hapa hilo litawezekana?
Hilo haliwezekani, haliwezekani kabisa, kwa sababu Vision 2030 iko na three pillars: political, social and economical. But economically we are becoming very poor and very poor and poorer. Hatujaangaliwa sana. Yeah, Vision 2030 mimi naona Kenya hatutafikia.
Tunasherehekea siku ya chakula duniani, kwako wewe unasherehekea ipi?
Yes, kuadhimisha siku ya kusherekea chakula duniani, mimi kwangu binafsi naona kama kuna kusherekea. Hilo tu ni ndoto kwa serikali, kwa sababu wao wenyewe mtu akicheza 90 minutes kwa uwanja wanapewa 90 million, 50 million, na mkulima akifanya kazi yake ananyimwa haki lake. So tunaomba serikali watulipe pesa yetu na wafanye mpango ya kutununulia mahindi na pia hata ngano. Ngano hata haijanunuliwa na mahindi. So nashindwa ni siku gani tunaadhimisha na chakula zinaharibika kwa nyumba. Thank you.
Mwisho kabisa, wacha nimalize na huyu mkulima anakuita nani? Naona kwamba wakulima tayari baadhi yao wanalenga mahindi kwenye magunia. Wewe siku ya leo unasemaje?
Majina ni Christopher Cheruiyot. Siku ya leo ni huzuni kwetu, furaha kwa wale wengine. Si tumeanza kuvuna mahindi, ndio hii tuko tayari, tuko tunalenga na hatuoni matumaini kwa serikali. Ni shida tupu hii. Sasa tunaomba serikali wao upright kwa ukulima. Unaona Amerika saa hii wanajaribu kusaidia wakulima yao, lakini hii serikali yetu hii ya under Uhuru wanasema ni Jubilee, wanatutesa sana, wanatutesa sana sana sana. Kwa hivyo tunaomba tu kuwe waangalifu, watuangalie, wasituambie tunapanda nini nini, lakini tunataka mahindi, sababu mahindi ni Kenya, dunia mzima watu wanategemea mahindi. Enda kila mahali watu wanategemea mahindi. Halafu tulikuwa tumeomba hii maneno ya ukulima, tulikuwa tumeomba serikali ya Kenya iwe devolved, sababu ni devolved already, lakini hawaja devolved, alafu ikuwe na shughulikia na county, sababu hata mimi kila mtu counties wanajua wakulima wao, lakini wao wanatapatapa, sisi ni cartels, wengine nini, na tunajua.
Okay. Mwisho kabisa unasema kwamba wakati dunia inaadhimisha ama kusherehekea siku ya chakula duniani, wewe shambani hivi uko na mahindi kiasi gani na ile ambayo haikuweza kufika cereal ni kiasi gani?
Mimi niko na mahindi gunia 5,000 kwa store saa hii ya mwaka jana, na saa hii already nimeanza kuvuna, nimevuna saa hii, unaona nimevuna 20 acres, niko napeleka saa hii, tinga ndio iko kwa shamba, napeleka kwa mlango, lakini sina mahali pa kuweka, niko naweka tu pale nje, alafu nifunike funike nikiomba Mungu anisaidie nione nipate nafasi pa kuweka. Otherwise niko na mahindi mingi kwa store, na mahindi hii niko naye nimeanza kuvuna, sababu naona dalili ya mvua imezidi na itaharibika. Na mahindi ni safi saa hii. Mahindi ni safi, lakini serikali isipotuharakishia mahindi itaharibika na watu watapata chakula, itashikwa na aflatoxin na nini, na watu watahangaika kwa magonjwa mbali.